The authentic voice you should trust.
Welcome back, guys. ThStone TV, The Journey Show. My name is Njoroge Njuguna. Kumbuka nilisema nitakuwa nikisoma comments zenu as they are coming. I can see my brother here anasema tuko locked. Gotea Peace Boy sana. Peace Boy umesalimiwa. Still Mbatia locked in from kawaida. Thank you, Mbatia. Okay, from there acha nione. My dad is live anasema tell Peace Boy he will go far and far and the show is amazing. Thank you so much, my dad. Peace Boy, nilikuwa nimeona comment yako. Yeah, so wote naona comment zenu, continue sending them, zizidi kukam kukam kukam. Kumbuka nilikuwa nimesema pia tuko live on Facebook, on our page, that is Stone TV. Unaweza achilia comment yako hapo hivyo. Kwa wenye walikuwa nauliza link iko wapi, remember tumeishia sahi, we are on our Facebook page live, ThStone TV. So tuendelee na Maxsyl ama Maxwell, utuambie sasa Maxwell ama Maxsyl. So Maxsyl Art Production may come from these nine people who followed you.
Yes.
So Maxsyl Art Production. So nini mumekuwa mkifanya kwa society?
You know, from 2019, from 2020, mwezi wa saba last year, up to now November 2021, we've done a lot, so much. Like aim yangu kubwa ilikuwa kufanya watu wanatumia drugs waache kutumia drugs. Kitu ya pili ni kuacha watu wako idle, wanafikiria kuiba, waache kuiba. Of which I think nimefika hiyo target. But then zile films tumefanya from the people who loved film ni mob sana. So nimefanya filming mob, niko na movies mingi sana pale YouTube mostly. Yes, so watu wanaweza watch.
So hizi film mnafanya mnazipeleka wapi? When you do this series, where do you take them?
Okay. So far the first film nilianza nayo ni series inaitwa Rita. So Rita inaair kwa TV fulani. So sijui kama ni poa nikiita TV.
Because umekam hapa tu for entertainment purposes, not for any other reasons. You can tell us where your film is normally aired.
Okay, Rita ina air every Thursday 9:30 UTV. Ehe. Na tuko na kipindi ingine iko TV Magharibi. So every Friday 6:30. So every Friday 6:30 unaweza enda TV Magharibi, utapata kipindi yetu.
That's amazing.
Every Thursday unaenda UTV 9:30, utapata kipindi yetu inaitwa Rita.
So Maxsyl Art Production imekuja. Mi najua every group ya filming startup lazima ikuwe na finance.
Yes.
Nyi mtatoa wapi hizi do za kwanza kushoot video zenu? Because unajua before mwanze kupeleka hizi filming to these televisions, like our television for example, we want to bring it to ThStone TV, you must have gone shoot it something quality, bring to us and then show us this sample of what we do. Mtarudi mtoe wapi hizi resources? Mtatoa wapi kamera? Yeah, you get?
Sasa hapo ndo shida inakam. Hawa sasa ushawa train. Ushawaambia unafanya film. Una do, una sponsor. And up to now venye naongea sina sponsor. Na si ati niko na do. But najua nyi wase mnaniwatch mnaweza assume venye niko na do. Mi sina do. So si kenye si ufanya. So I made sense to these people. I talk to them. So each and every day I advise them. Naambia this thing is ours. Talent pays, but it needs patience. So what we can do, kila msee akienda hustle, dem ameenda amefulia msee, boy ameenda mjengo, amepata punch, tunachanga so tuna come up, tunaunda pesa fulani. I talk to a cameraman, ana shoot. And that is what we've been doing, contributing ourselves. That is why ukienda pale utapata executive producer, Maxsyl Art Production, utapata jina ya mtu. So we sponsor ourselves.
Kwa sababu nyi ndio mna cater for everything.
We cater for everything.
And you do this through a lot of hustling.
Tuna hustle mob. Asa ukiimagine ndio hiyo movie una watch, eh? Ukienda sahii YouTube yetu, I think tuko na movie kali sana so much. Kuna moja tumerelease juzi inaitwa Hijack. If you watch Hijack venye imefanywa, utaona wasee wame make it.
Utaweza waambia kwanza wa viewers wataweza wapata YouTube mnajita?
YouTube tunajiita Maxsyl Art Production. Maxsyl ni Maxyl, eh? Yes, Maxsyl Art Production. Unaweza angalia hiyo t-shirt vizuri, eh? So ukienda YouTube unaandika tu Maxsyl Art Production, utapata movies zetu. We have over 78 films in our YouTube channel. Utapata over 78 videos pale YouTube.
So nyi mnachanga tu, mna come up na filming.
Yes.
So hii process ya kuchukua hizi film muzipeleke kwa television and you take to people who are going now to trust and believe in you, because at first not easy.
It is never easy.
Understand? The convincing power. Au wase mliwaambia nini to a point that they accepted your work?
You know, one thing yenye mi hufanya, and so many people wako na assumption ya Any dread man, mtu yote ako na dread, hii ndio dread watu wajui, ni mkora, ni mwizi, ni mhalifu.
Mhm. Ni mkora. Eh, ni mwizi. Aha. Aha.
That is the assumption.
Unatumia drugs.
Si, unajua if you go to my Facebook fan page, Peace Boy Kenya, utapata picha yangu za kitambo before last year haikuwa na dread.
Aha. Mhm. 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 Aha.
But because watu wengi nilikuwa nao wako na dread, watu wengi niko nao wamezilea.
Mhm. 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 Mhm.
So unataka kuambia wasee hii dread si mbaya, ni watu ndio wabaya.
Mhm. Mhm. Aha. Utaweza fanya still nayo. Aha. Aha.
So I decided to take a risk, nikalea.
Mhm. Mhm.
Unajua even my dad up to date ako against it, and I know dad is watching, ako against dread.
Mhm. Mhm. Mhm.
But nimelea, yeye anaona nimelea juu nimekuja kuishi Eastlands, so anaona ni kama wameni affect.
Mhm. Mhm. Eh, manze. Eh, ni kama tu swag.
But mimi nimeilea kuonyesha wasee dread si mbaya.
Mhm. Mhm. Unataka tukujiidentify nao wase wenye mko na wao.
Nataka ni identify na wasee.
Mhm.
Ndio nawaambia we are together in this. We are going to fight this.
Mhm. Mhm.
So imagine ingia ofisi yako niko na dread venye niko na dread hivi, nakwambia we niko na feeling, unaweza air.
Mhm. Mhm. Mhm.
We kitu ya kwanza umeona kwangu ni dread.
Mhm. Unajua huyu ni mwizi.
Hujaona kenye niko nayo. Ya pili utaona wizi, ya tatu ukora, ya nne uhalifu.
Eh. Aha. Aha.
So there's nothing good unaenda kuona kwangu unless you sit down with me, we talk, you see what I do, you won't believe anything.
Mhm. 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 Mhm.
So that is what I've been trying to fight out here.
Mhm. Mhm.
Dread si mbaya, wenye dread ndio kuwa wabaya.
Mhm. Mhm. Okay.
Yes, but sasa hii ndio usikutane na kila mtu ako na dread uone ni mbaya.
Mm. Mhm. Umeka assumption huyu ni kigaidi, ni mtu ana use drugs.
Yes, ni itoe kabisa.
Aha.
Because ukiambiwa sahii I'm managing Maxsyl and we have done over 70, unajua from last year mwezi wa 7 mpaka saa hii ni mwaka moja na tuko na over 78 films pale.
Mhm. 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 So Maxsyl Art Production hii ni mna basically kitu mnafanyanga kwa life ni kujaribu kuchange society at large.
Yes. Yes.
Our mayouthman wenye wako hapo nje wako jobless, they are using drugs, they are in such kind of things.
Yes.
Huh? So hiyo ndio kitu mnajaribu kuchange back in Eastlands mostly.
That is what I'm trying to change, and that is what all my members hadi siku hizi sasa hao ndio ambassadors.
Mm. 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 Mm.
Unajua kitambo I was the only ambassador.
Ambassadors wa peace against drugs.
We are the ambassadors of peace. Akienda shule anaambia msee bana bangi ni mbaya.
Mm. Aha.
Anaweza amuka kwa assembly aongee, na hata ongea tu.
Aha. Aha. Uh-uh.
There's something inaitwa spoken word.
Okay.
So mimi huandika spoken word.
Mhm.
Nikiandika spoken word naandika message yenye inaenda ule msee direct mwenye ako pale.
Mhm. Mhm.
So nikiandika spoken word juu ako shule peke yake, haezi perform play, ako solo.
Mhm. Mm. Mm-mm. Okay.
Akisema spoken word amesummarize play.
Mm. Oh, okay.
Unaona?
Eh.
Na kuna kinaitwa narrative. I also write a narrative.
Mm. Mhm.
Unaenda unachapa pale. Na kuna kinaitwa poetry.
Mhm. Mhm.
Na kuandikia poetry unafanya pale.
Mhm.
So that is Maxsyl inaitwa art.
That's amazing. Mhm.
Maxsyl art.
Mhm.
Unaona jina art. So Maxsyl ni art yote, from acting, dancing, spoken word, poetry, narrative, zote pale Maxsyl unapata.
Ni art inclusive of everything. Uh-huh. Mhm. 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 So my question is this, eh? A Maxsyl Art Production in the next 5 years or so, nyi mna expect kuwa wapi?
Unajua sisi wewe unaongelea 5 years.
Mm.
Sisi tuna work hard, in the next 2 years tutakuwa wapi?
Mm. Mm. Mhm.
And that is what I've nimeweka hiyo mentality kwa kila mtu mwenye niko naye.
Mhm.
Where will you be in the next 2 years?
Mhm. Mhm.
Tushachapa mwaka moja, tumeanza ya pili.
Mhm. Mhm.
Tuko na mamiezi.
Mm.
We are fighting before end of the second year tukue tumemake step kubwa sana kwa life, so that nikienda kuambia msee drug ni mbaya na wizi si poa, ananiangalia anasema enyewe drug si poa na wizi si poa, wacha ni kujoin.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Uh-huh. That's amazing. Mhm.
Because that is why unaona na work hard every day.
Mhm.
Naamka kama ofisi, unaingia hiyo ofisi unamwambia manzi, nataka unisponsor, nataka unisaidie na hii.
Mhm. Mhm. Uh-huh. Mhm.
Every day naamka kutafuta hiyo sponsor.
Mhm.
Nitakuja hapa ThStone niwaambie niko na kipindi manzi, nataka mui air, because mki air mnapea watoto wangu morale.
Mhm. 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 Mm. Eh, manze.
Unaona, wakiwapea morale wanajiona kwa TV, wanaona there's something in future, wanaona future.
Mm. Mm. Mhm.
But nikikuja ThStone nikwambie niko na kipindi, hata movies, si lazima uchukue series.
Mm. Mhm. Mm.
I have so many movies.
Mm.
Natuma, unaniambia leo utacheza movie yangu, nawaambia endeni ThStone, watch my movie there tomorrow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanasikia poa movie yao na so many people out there are suffering of the same thing.
Eh. So hizi film zenu zinakwanga so much inspired of what, ama mnajaribu kueducate nini basically kwa society? What?
Mostly if you check our films, inaongelenga real life cases, crime, drug, family struggles.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? So tuna maybe boy napenda drug, unaona, maybe familia wamekosana. So tunajaribu kuwa educate.
Mhm. Mhm.
Wanasema every film inafaa ikuwe na kitu na kufundisha.
Eh, manze, yeah.
So sisi ukiwatch, if uweke moja tukimaliza saa hii, Waeke film moja, utasikia watakwambia tomorrow tuweke ingine kama hiyo ya Maxsyl, because zetu they are so educative.
Mhm. Mhm. That's amazing.
We educate. That is why tumeamua kutumia film, because I know The Stone labda inawatchiwa na more than 4 million or 5 million people out there. When those 5 million people watch, maybe 100, maybe 1 million will learn something.
That's amazing.
Yes.
So, kitu ambayo unaweza taka kuambia watu kwa society, kama ni about your filming, kitu unaweza taka kuambia watu kwa society about what you do, people who might want to join you, wanaweza wapata wapi, your numbers probably, and where they can get you on your social media handles?
Okay, kitu ya kwanza nataka kuambia society. Pa kutupata, si tuko located pale Mathare North Area 1. Hapo ndio tuko. From Mathare North Area 1, ukifika Mathare North Area 1, unaweza ni call 0741 107 217. You know, that is our office number. So ukicall, they will give you all the directions and anything you might need. Hata kama ni sponsorship unataka kutusaidia, manze, call hiyo namba. Na on Facebook ni Maxsyl Art Production.
So people wataweza wafollow hapo.
Yes, tufollow pale Maxsyl Art Production Facebook, eh. Hiyo ni fan page ya crew. Tuko pia na group, bado ni Maxsyl Art Production. On YouTube, Maxsyl Art Production. IG, Maxsyl Art Production.
That's amazing.
Yeah, kila platform yote ni Maxsyl Art Production.
Utaweza nini, any final word that you can give to our viewers, more so the young people, because this show is much watched by young people? Utaweza waambiaje about crime, about uhalifu, manze, what is your word that you can share with them today?
No, the only thing inaweza waambia ni God anakuanga happy tukilive in unity. That is according to Psalms 133. Inasema, "I love it and I'm happy when my people live in unity and love." So mimi nakwambia drug haisaidii. Nakwambia crime haisaidii. Huku nje talent inalipa. Talent does pay. So we ukikama uko na talent, work hard. Hiyo talent yako itakulipa one day. And people earn millions of millions through talent.
That's amazing.
Na kama uko na talent na huna pa kuipeleka, kama uko na talent hapo nje, huna pa kwenda kuanzia, basi tutafute. Si tutakusupport.
Art Production.
Si tutashikilia. Maxsyl Art Production platform zote. Namba yangu nimekuambia ni 0741 107 217. Ukicall ama WhatsApp. Mostly napenda una WhatsApp, inakuwa rahisi for communication, eh? So ukitucall, inakuwa rahisi. Si tutakushikilia mkono popote penye unataka, mpaka siku yenye wewe mwenyewe utasema, "Enough is enough." Utajitoa.
That's amazing. So, guys, our dear viewers, The Journey Show, ThStone TV. My name was Njoroge D Njuguna. I was the host of the show. Thank you to everyone who was sending their comment. Kumbuka sijaweza kumanage kusoma zote, but I can see Robert there. I've seen them wote, wote, wote wenye walikuwa na wait for today's show. DJ Sesi, nimekuona. Judy, nimekuona. Belinda, I've seen you, and everyone else was watching our show today, The Journey Show on ThStone TV. My name is Njoroge D Njuguna. Remember, you can follow me on all my social media handles, Njoroge D Njuguna. Till we meet again, have a nice time. Bye bye.
You are watching The Stone Broadcasting Television.